الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. Anasema Allah tabarak wa taala, hakika wale ambao wamesema Rabbuna Allah, kwamba Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Tatanazzalu alaihimul malaika, watu hao pale unapokuwa unawakaribia umauti, ima wanapokuwa katika sakarati au wanapokuwa karibu na kufa, malaika wanawateremkia na kuambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope na wala msihuzunike. Yani huo mauti ambao umewapata usiwe ni wenye kusababisha huwa ni wenye uoga, mkawa mnaogopa kwamba sasa mnaiacha dunia mnaelekea akhera katika eneo msilolijua. La takhafu wala tahzanu, msiogope na wala msihuzunike. Wa abshiru bil janna, bashirieni pepo kwamba nyinyi mtakuwa ni wenye kuingia peponi, pepo ambayo kuntum tuadun. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, bashirieni kwamba nyinyi mtaipata pepo, pepo ambayo mlikuwa mnahaidiwa pepo, na mlikuwa mnahaidiwa duniani, kwamba mwenye kuwa na msimamo hapa duniani mwisho wake huko akhera atakuwa ni mwenye kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi malaika ni vipenzi vyenu, ni mawali wenu katika haya maisha ya dunia na maisha pia ya akhirah. Kwa hiyo hapa duniani wakati mnaishi, sisi tulikuwa ni vipenzi vyenu, tulikuwa ni mawali wenu. Na wali ni almuhibbu nasir, ni yule mwenye kupenda ambaye ananusuru. Kwa hiyo wakati mnaishi katika maisha ya dunia, sisi tulikuwa ni vipenzi vyenu, lakini pia tulikuwa ni wenye kuwanusuru. Kwa hiyo pia hata akhira hali itakuwa ni hiyo hiyo. Kwa hiyo msiogope kwamba haya maisha mapya ambayo mtakuwa nayo ya akhira, msiwe na uoga na wala msiwe na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuko pamoja na nyinyi, ni mawali wenu katika maisha ya duniani na vile vile ni mawali wenu katika maisha ya akhira. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Walakum fiha, na mtapata huko akhira, ma tashtahi anfusukum, yale ambayo nafsi zenu zinatamani. Ma tashtahi anfusukum, yale ambayo nafsi zenu zinatamani. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata yale ambayo mtakuwa mnayahitaji. Kwa maana nafsi itakapokuwa inahitaji jambo kabla ya kutamka kwenu mtapata, lakini vile vile yale ambayo mtayataka mkataja kwamba tunahitajia jambo fulani, vile vile mtalipata. Walakum fiha ma tad'un nuzulan, ninyi mtakuwa katika ugeni na mtashukia, min ghafurir rahim, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mwingi wa msamaha, ambaye ni mwingi wa huruma. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea malipo ambayo watapata watu ambao watakuwa na msimamo, alistiqama, watu ambao watakuwa na istiqama. Istiqama ambayo inamfanya mtu asihuzunike katika maisha ya dunia na maisha ya akhira, hiya luzumu almanhaj alqawim, ni kulazimiana na manhaji ya sawasawa. Huwa luzumu almanhaj alqawim, ni kulazimiana na manhaj ya sawasawa, wasirat almustaqim, na njia iliyonyooka. Alistiqama huwa luzumu almanhaj alqawim, ni kulazimiana na manhaj ambayo imenyooka, manhaj ya sawasawa, wasirat almustaqim, na njia iliyonyooka. Wa haqiqatu alistiqama, haqiqa ya istiqama na ile mahia yake, namna istiqama ilivyo. Qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Rajab rahimahullah ta'ala fi Jami' al-Ulum wal-Hikam, katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal-Hikam anasema hiya suluku as-sirat al-mustaqim, istiqama maana yake ni kupita katika njia iliyonyooka, wa huwa ad-dinu al-qayyim, na njia iliyonyooka ndiyo dini ya sawasawa, min ghairi ta'rij anhu yamnatan wala yasra, bila ya mtu kupinda kulia wala kushoto. Kwa maana mtu ananyoka akiwa anafuata njia, anaifuata njia iliyonyoka, anaifuata dini ya sawasawa. Hii istiqama na hii njia iliyonyoka, wayashmalu dhalika fi'la at-ta'ati kulliha, na hii inakuwa inakusanya fi'la at-ta'ati kulliha, kufanya mambo yote ya taa, zile awamiri zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoziamrisha inatakiwa mtu azifanye. Jambo lolote aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni wajibu kwa mtu kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo atafanya mambo yote yaliyoamrishwa, aldhahirati wal batina, mambo yawe ni ya dhahir na yawe ni ya batin. Lakini si hivyo tu, istiqama inakusanya pia wa tarka almanhiyati kulliha, na inakusanya kuacha mambo yote ambayo yamekatazwa. Kadhalik hivyo hivyo. Haya maneno ameyazungumza Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal Hikam ukurasa wa 369. Al-Istiqama. Kwa hiyo hapa anatuelezea Al-Imam Ibn Rajab rahimahullah kwamba yoyote yule ambaye anataka aifahamu istiqama atambue kwamba anatakiwa apite katika njia iliyonyoka, na hiyo ndio dini ya sawasawa aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asipinde kulia wala kushoto, anyoke moja kwa moja katika kuyafanya yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maamrisho na kuacha kila jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falistiqamatu yatarattabu alaiha sa'adatu dunya wal akhirah. Mtu anapokuwa na istiqama akawa anafanya matendo yote aliyoyaamrisha Allah na anaacha makatazo yote, basi atambue kwamba hii istiqama inapita katika hiyo istiqama na inapatikana kupitia hiyo istiqama saadatu dunya wal akhirah, saada ya duniani na akhirah. Qala tabarak wa taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao wamesema kwamba Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo, wanapata nini? Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao na wala hawatahuzunika. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha, hao ndio ambao ni watu wa peponi na huko peponi watakaa milele. Na hiyo ndiyo maana ya saada, kwa maana watakuwa wanapata furaha ya milele ambayo ndani yake haina hofu na wala haina huzuni. Jazaan bima kanu ya'malun, na hayo yatakuwa ni malipo ya mambo ambayo walikuwa wanayafanya duniani. Alistiqama, hii istiqama haqiqatuha wa asluha, istiqama hakika yake na asili yake. Alistiqama minnatun min Allah, istiqama ni minna, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapokuwa katika msimamo anafanya maamrisho ya Allah na anakatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, atambue kwamba hii ni minna, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa istiqama ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fayajibu alaina an natlubaha minhu tabarak wa ta'ala, itakuwa ni wajibu sisi kuiomba hii istiqama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallahu yad'u ila daris salam, na Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania watu, anawaita kwamba watu waje katika Darus Salam, waje katika nyumba ya amani. Allah analingania katika pepo, wa yahdi man yasha, na Allah anamuongoza amtakaye ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyooka. Kwa istiqama ni minna, mtu anatakiwa aiombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala biyadihi alkhairu kulluhu, katika mikono yake kuna khairi zote. Kwa hiyo maadamu unataka istiqama, ni lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua, Allah akuongoze katika msimamo ulionyooka, lakini si hivyo tu, na akudumishe katika huo msimamo. Waqala ta'ala, nasema Allah subhanahu wa ta'ala, man yasha illahu yudhilluhu. Allah subhanahu wa ta'ala, man yasha illahu yudhilluhu, yule ambaye Allah anataka anampoteza. Man yasha illah yudhilluhu, yule ambaye Allah anataka kumpoteza anampoteza. Wa man yasha yaj'aluhu ala siratin mustaqim, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anataka atamjalia katika njia iliyonyooka. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kwamba mtu fulani apotee, basi atapotea, na ikiwa atataka Allah subhanahu wa ta'ala kama mtu fulani anyooke awe katika msimamo wa sawasawa, basi atakuwa katika msimamo wa sawasawa. Ikiwa hali ndivyo ilivyo, basi itakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu na kwa kila mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amweke katika msimamo ulionyooka. Qala Sheikh Abdul Razak Al-Badri hafidhahu Allah ta'ala, wal ayatu fi hadhihi al-ma'na kathira, na aya ambazo zimekuja kubainisha maana hii ni nyingi. Falhidayatu biyadi Allah azza wa jalla, Hidayah ipo chini ya mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yamunnu biha subhanahu ala man yasha'u min ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala anampa neema yule anayemtaka katika waja wake, anampa neema hii anayemtaka katika waja wake, kwamba anamuongoza katika njia iliyonyooka. Walihadha, na kwa hivyo basi, kana min awwal qawaid al-istiqama, ilikuwa mwanzo wa kanuni za istiqama wa ususiha, na misingi yake, atawajjuhu sadiqu, ni mtu kuelekea kwa ukweli kabisa ila Allah azza wa jalla, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi talabiha, katika kuimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amweke katika msimamo ulionyooka. Li'annahu biyadi Allah azza wa jalla, kwa sababu msimamo uko chini ya mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila jambo liko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa subhanahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala alhadi ila sirati mustaqim, ndiye ambaye anaongoza katika njia iliyonyoka. Wakad kana akthar du'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa mara nyingi katika dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba akisema, ya muqallibal qulub, ewe ya Allah mwenye kubadilisha nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, na kuomba ya Allah uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala authibitishe moyo wake usipinde, uwe katika istiqama, uwe katika dini iliyonyooka. Na huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falabdu la budda an yas'ala Allah li nafsihi alistiqama, mja anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala aiombee nafsi yake istiqama, wa yas'al liqalbihi thabat, na aiombee nafsi yake kuthibiti katika haki, lianna alqalba yataghayyar, kwa sababu moyo unabadilika. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min khalqin, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min khalqi llahi min bani adama, hakuna kiumbe chochote miongoni mwa watoto wa Adam, min basharin, katika mtu yoyote, illa anna qalbahu baina usba'ain min asabi'illah, isipokuwa moyo wake uko kati ya vidole miongoni mwa yuko kati ya vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in shaa Allahu aqama wa in shaa azagha, kwamba huyu moyo Allah akitaka ataunyosha na utakaa sawa sawa katika dini iliyonyoka, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atakuwa ni mwenye kukupindisha huo moyo. Hadithi hii amepokea al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa hasana. Kwa hiyo istiqama ni minna, lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika dini iliyokuwa sahihi, atuthibitishe katika msimamo, tusiwe ni watu wenye kufanya maasi, tusiwe ni watu ambao ni wenye kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akitaka ataunyosha moyo wa mja, na Allah akitaka atakuwa ni wenye kupoteza moyo wa mja. Kwa hiyo ili moyo wako usipotezwe, kithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika dini iliyonyooka, ubakie katika msimamo na akuongoze katika yale ambayo huyafahamu miongoni mwa maamrisho uyafate na makatazo, ili uweze uwe ni mwenye kuyaacha. Na hii ni minhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kulifata jambo zima la al-istiqama, kwamba kuwa katika msimamo ulionyooka. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yad'u fi salati al-layl, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umuhimu wa mtu kuthibiti katika istiqama, alikuwa akiamka usiku na akiomba katika swala ya usiku akisema, Allahumma hdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnik, ya Allah, na kuomba uniongoze katika yale ambayo watu wametofautiana katika haki kwa idhini yako, niongoze katika haki watu watakapokuwa wametofautiana, je, hii ni haki au ni batil? Na kuomba ya Allah uniongoze, unionyeshe kwamba hii ni haki. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala unamuongoza umtakaye katika njia iliyonyooka. Idha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yad'u li nafsihi al-istiqama, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaiombea nafsi yake isimame katika msimamo ulionyooka, fanahnu aula bidua minhu, sisi tutakuwa ni bora kuiomba hii istiqama Kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, kwa sababu Mtume Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake yaliyopita na madhambi yajayo. Wa hadha yufiduna ala ahamiyati dua, na hii inatupa faida juu ya umuhimu wa dua as-sadiq, dua ambayo ni ukweli, lianfusina alistiqama, kwamba tuziombee nafsi zetu Allah subhanahu wa ta'ala aziweke katika msimamo uliokuwa sahihi. Wa an nuthabbita wa an nathbuta ala ta'a, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni wenye kuthibiti katika taa. Wa an najtaniba maharimahu, na vile vile tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni wenye kujiweka mbali na makatazo yake. Wa an naltazima tariqa alhaqi, na tulazimiane na njia haki, tariqa Allah, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, at-tariqul mustaqim, njia iliyonyoka. Falistiqamatu luzumu almanhaj alqawim was-sirat almustaqim, istiqama ni kulazimiana na manhaj ambayo ni ya sawasawa na njia iliyonyoka. Wa haqiqatu alistiqama, hakika ya istiqama suluku sirat almustaqim, ni kupita katika njia iliyonyoka, njia ya sawasawa. Wa huwa ad-dinu alqayyim, nayo ndiyo dini ya sawasawa, min ghairi ta'rij anhu yamnatan wala yusra, bila kupinda, bila kumili, kuiacha njia hiyo kulia wala kushoto, kwa maana mtu unapita katikati unaelekea katika njia iliyonyooka, nayo ni njia ya Uislamu, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa aslu al-istiqama, na asili ya istiqama, istiqamatul qalbi, ni kunyoka, kuwa sawasawa moyo. Asili ya istiqama lazima moyo uwe sawasawa. Istiqamatul qalbi ni kunyoka moyo, thumma aljawarih, vile vile vinyoke viwili, baadahu, baada ya kuwa umenyoka moyo. Lazima jambo la kwanza moyo uwe na msimamo, kisha baadaye vifuatie viwiliwili viungo navyo pia viwe na msimamo vikiwa vinaufuatia moyo. Kama jaa inda al-Imam Ahmad, kama ilivyokuja toka Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, toka hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, haiwezi kunyoka imani ya mja yoyote, imani haiwezi kuwa sawasawa ya mja hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo uwe umenyoka kuyaelekea maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aslu istiqamati istiqamatu alqalbi, asili ya kunyoka, asili ya istiqama ni kuwa na istiqama ya moyo, kuwa na usawa wa moyo, kwamba moyo uwe ni wenye kufuata maamrisho ya Allah, moyo uwe ni wenye kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falqalbu, moyo, idha saluha, utakapokuwa moyo umetengamaa, wastaqama, na ukawa sawa sawa, naam, tabi'ahu albadan, basi kiwiliwili kitakuwa ni chenye kufuata moyo. Moyo utakapokuwa umekuwa sawa sawa, kiwiliwili kinafata. Naam, falbadan yahki ma fil qalbi, moyo au kiwiliwili kinakuwa kinasimulia mambo ambayo yanapatikana katika moyo. Yale matendo ambayo mtu anayafanya yanaonekana kwa dhahir, haya ndiyo ambayo yanabainisha mambo ambayo yamejificha ndani ya moyo wa mja. Fa idha kana amalu albadani sayyi'an, itakapokuwa matendo ya mja, matendo ya kiwiliwili, matendo yatakapokuwa matendo ya viungo vya mja yameharibika, ni mabaya, mtu anafanya matendo mabaya sawa sawa, yawe ni matendo ya zinaa, matendo ya mziki, matendo ya kuiba, wama ila dhalika, katika matendo akawa anaonyesha kwamba yeye anafanya vitendo vibaya, dalla amalu albadani ala fasadi qalbin, basi hapo hayo matendo ya mja, matendo ya viwiliwili, matendo ya viungo yatakuwa yanabainisha kwamba moyo wa huyu mja umeharibika. Mtu atakapokuwa anafanya vitendo vibaya, anakunywa pombe, anavuta bangi, anaiba, ni jambazi, wama ila dhalika, anafanya vitendo mbalimbali ambavyo si vizuri, basi hii inakuwa ni dalili ya kwamba moyo wake umeharibika.
Lakini kinyume chake, mtu atakapokuwa anafanya vitendo ambavyo ni vizuri, ni dalili ya kwamba moyo wake unakuwa umesalimika. Fa aslu istiqama istiqamatul qalbi, asili ya istiqama ni kunyoka moyo. Thumma aljawarih, kisha viwiliwili, yani viungo. Lianna alistiqama tataallaqu bil aqwali wal af'ali wan niyat, kwa sababu istiqama inafungamana na maneno, inafungamana na vitendo, inafungamana na nia. Nia ni masala ya moyo, vitendo ni vile ambavyo watu wanaviona, lakini maneno ni yale maneno mazuri ambayo mtu anayazungumza au maneno mabaya ambayo anayazungumza. Mtu atakapokuwa anazungumza maneno mabaya, anajulikana kwamba moyo wake ni mwovu. Akifanya vitendo vibaya, anaonekana kwamba moyo wake ni mwovu. Na vile vile haya mambo mawili ndiyo ambayo yanafahamisha yale ambayo yanapatikana katika moyo wa mwanadamu. Wa hadha maana kauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo maana ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema at-taqwa hahuna, taqwa iko hapa. Wa ashara ila sadrihi thalatha marrat, na akawa ameashiria katika kifua chake mara tatu. Kwa maana matendo mtu anayoyafanya ambayo ni mazuri ni lazima yaendane na moyo, kwa sababu mtu akifanya matendo mazuri hali ya kuwa moyo wake unatofautiana na hayo matendo, basi mtu huyo anakuwa ni munafiki. Kwa nini? Kwa sababu munafiki anadhihirisha kheri hali ya kuwa anakuwa anaficha shari. Na ama mtu atakapokuwa anafanya matendo mabaya kwa dhahir, atahukumiwa kwamba huyu mtu ni muovu. Kwa nini? Kwa sababu matendo mabaya yanakuwa yanadhihirisha mambo ambayo anakuwa anayafanya binadamu kwamba haya mambo sio mambo mazuri. Fattaqwa walistiqama, taqwa na istiqama la takuna illa bil aqwali wal a'mali wan niyati salihah. Taqwa na istiqama haviwi vitu hivi viwili isipokuwa kwa matendo, kwa maneno na kwa nia ambazo zinakuwa ni njema. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ambayo amepokea al-Imam Ahmad toka Anas radhiyallahu ta'ala anhu, la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbuhu, haiwezekani ikanyoka imani ya mja ikawa sawasawa imani ya mja mpaka moyo wake uwe umenyoka, uwe sawasawa. Wala yastaqimu qalbuhu, na wala moyo wake hauwezi kunyoka hatta yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wake uwe umenyoka. Ulimi unakuwa unatafsiri yale ambayo yanapatikana ndani ya moyo wa binadamu. Fallisan yatba'u alqalba, ulimi unakuwa unaufuatia moyo. Faman kana lisanuhu salihan, yule ambaye ulimi wake utakuwa ni mwema, kana dalilan ala salahi alqalbi, hii itakuwa ni dalili juu ya wema wa moyo wake. Qala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, wa a'lam ma yuraa istiqamatuhu ba'da al-qalbi, na jambo kubwa ambalo linachungwa na kutiliwa umuhimu kuhusiana na kunyoka kwake na kuwa katika msimamo na kuwa katika istiqama baada ya moyo, min aljawarih, katika viungo, al-lisan ni ulimi. Mtu anatakiwa autazame ulimi wake kwamba je, umenyoka katika toa, umenyoka katika kuyatamka mambo mabaya, umenyoka katika kufanya mambo mabaya. Ulimi ni jambo ambalo linatiliwa umuhimu baada ya moyo, kwamba ulimi nao unatakiwa unyoke, useme maneno yaliyokuwa ya sawasawa, maneno ambayo ni mazuri. Fa innahu, hakika huu ulimi turjamanul qalbi, ulimi ndiyo ambao unatafsiri yale ambayo yanapatikana katika moyo. Walmuabbiru anhu, na ulimi ndiyo ambao unaleta ibara ambazo zinapatikana katika moyo. Haya maneno ameyasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Jami al-Ulumi wal Hikam ukurasa wa 370. Fa awwal ma yura'a bihi al-'abdu fi istiqamati al-qalbi, jambo kubwa ambalo anatakiwa lichunge mja juu ya kuunyosha moyo, naam, al-lisan. Al-lisan, yani kwa maana mja atakapokuwa ameshaunyosha moyo basi aunyoshe ulimi, lianna alqalba yatba'uhu aljawarih, kwa sababu moyo unafuatiwa na viungo. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusiana na moyo kwamba moyo unapokuwa umechafuka, basi na viungo vitachafuka. Moyo utakapokuwa umetengamaa, basi na viungo vitatengamaa. Ala wa inna fil jasadi mudgha, tambueni hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna pande la nyama. Idha saluhat au idha salahat, litakapokuwa limetengamaa, salaha aljasadu kullu, basi kiwiliwili kizima kitakuwa kimetengamaa. Moyo utakapokuwa msafi na kiwiliwili kinakuwa kisafi. Wa idha fasadat, na utakapokuwa lile pande la nyama ambao ni moyo utakapokuwa umechafuka, fasada aljasadu kulluhu, basi kiwiliwili kizima kitakuwa kimechafuka. Ala wahiya alqalb, na hilo pande la nyama ni moyo. Kwa hiyo jambo la kwanza utauchunga moyo, utautengeneza moyo wako uwe safi, unyoke katika istiqama, unyoke katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'da alqalbi yurai alabdu lisana, baada ya moyo mja anatakiwa sasa autazame ulimi wake, aunyoshe ulimi. Lima rawahu Tirmidhi, katika yale aliyopokea Imamu Tirmidhi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, katika hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha asbaha ibnu adam, pale anapokuwa ameamka mwanadamu asubuhi, anapoamka mwanadamu anapokuwa ameamka asubuhi, fa innal a'dha'a kullaha, hakika viungo vyote vya mwili wake, fa innal a'dha'a kullaha, hakika viungo vyote vya mwili wake, tukaffiru lisana, vyote vinaunyenyekea ulimi, vinajidhalilikia katika ulimi, vinauendea ulimi, vinaanza kudhalilikia. Fatakulu, vinasema hali ya kuwa ni vidhalili, ittaqillaha fina, ewe ulimi muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, muogope Allah. Fa innama nahnu bika, sisi tuko pamoja na wewe. Wewe ulimi ni miongoni mwa viungo vya kiwiliwili ambacho kimetutengeneza sisi. Kwa maana hivi viungo vingine, mkono, mwili, miguu, wama ila dhalika, vyote vinamwambia ulimi kwamba wewe ulimi muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni katika sisi. Nahnu bika, wewe tuko pamoja, tunasuhubiana pamoja, ndio tunatengeneza kiwiliwili cha mja fulani. Fa in istaqamta istaqamna, utakapokuwa umenyoka katika haki, utakapokuwa umesimama vizuri, umenyoka ukawa na istiqama, basi na sisi tutakuwa hivyo hivyo katika istiqama. Wa in iwajadta, na utakapokuwa umepinda, iwajadna, na sisi tutakuwa tumepinda. Kwa hiyo viwiliwili vyote, viungo vyote hivi vinakuwa vinaulilia ulimi, vinaudhalilikia ulimi kwa manyoka. Sema maneno ya sawasawa, nyoka uwe katika msimamo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ukipinda ukaiacha haki, na sisi vile vile tutapinda kama wewe. Kwa hivyo basi, falqalbu idha istaqama istaqama aljawarih, moyo ukinyoka na viwili na viungo pia vinanyoka. Wa idha istaqama allisan, na vile vile ulimi ukinyoka, istaqamat aljawarih, na vile vile viungo vilivyobakia katika mwili vitakuwa vinanyoka na kuifata haki na njia iliyokuwa ya sawasawa. Fallisan turjaman alqalbi, ulimi unatafsiri moyo, yani ulimi unakuwa unatafsiri mambo ambayo yanapatikana katika moyo wa binadamu. Haiwezekani mwanadamu akawa yeye ni mzinifu, haiwezekani mwanadamu akawa mwimba mziki, haiwezekani mwanadamu akawa mvuta bangi, haiwezekani mwanadamu akawa anywa pombe, haiwezekani mwanadamu akawa ni mwizi alafu kisha akasema takwa yuko hapa. Abadan, kwa sababu wizi sio mambo ya takwa, mziki sio mambo ya takwa, kuiba sio mambo ya takwa, kunywa pombe sio mambo ya takwa, na mambo mengine ambayo hayafai si katika mambo ya takwa. Takwa inasema kwa yule ambaye anafanya matendo mema kwamba haya matendo ambayo unayofanya inatakiwa yaendane na nini? Na yale ambayo yanapatikana katika nini? Katika moyo. Usio unafanya matendo ambayo ni mema hali ya kuwa moyo wako ni mbaya. Kwa hiyo unatakiwa ukiwa unafanya mambo mema, yale unayoyafanya ndiyo ambayo yanatakiwa yanapatikana katika moyo. Ama mtu kawa unafanya mambo mabaya ukasema hapa kuna ucha Mungu, la, hapa panakuwa hapana ucha Mungu, bali hayo unayofanya yanatafsiri kwamba moyo wako ni mchafu, umechafuka. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika istiqama. Falqalb, moyo, huwa almas'ulu alawwal, yawm al-qiyamah, moyo ndio ambao utaulizwa siku ya kiyama ukiwa ni wa kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala atauuliza moyo, faman mata wa qalbuhu salimun min ash-shirk, mwenye kufa hali ya kuwa moyo wake umesalimika na shirki, wal bid'ah na uzushi, wal maasi na maasiya, tayib, basi mtu huyo nafaahu qalbuhu, moyo wake utakuwa ni wenye kunufaa. Mtu akifa hali ya kuwa amesalimika hana shirki, akafa moyo wake hauna bid'a uzushi, akafa moyo wake umesalimika na maasiya, huyu moyo wake utamfaa siku ya kiyama, hatuadhibiwa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malu wala banun, hiyo siku ya kiyama ni siku ambayo watu hawatonufaika na mali, mali haitomnufaisha mtu, wala watoto hawatonufaisha mtu yeyote. Mali haina manufaa siku ya kiyama, watoto hawana manufaa, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo ambaye umesalimika, moyo uliosalimika na shirki, moyo ambao umesalimika na bid'a uzushi, moyo ambao umesalimika na maasiya, ndiyo moyo ambao utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umesalimika, na ndiyo moyo ambao utakuwa unamfaa yule mwenye moyo huo. Wa kana min du'ai nabiyina sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa katika dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, Allahumma inni as'aluka qalban saliman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba katika dua yake, ya Allah, na kuomba ya Allah unipe moyo uliosalimika, moyo uliosalimika na shirki, moyo uliosalimika na bid'a, moyo ambao umesalimika na maasiya, ili aweze kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala biqalbin salim, na moyo ambao umesalimika. Idhan fa aslu al-istiqama istiqamatu al-qalbi, asili ya istiqama, istiqama ambayo tunaifahamu asili yake ni kunyoka moyo, moyo uwe sawasawa katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal-lisan wal-jawarih, na vile vile asili ya istiqama ni ulimi, ulimi unyoke na viungo pia vinyoke. Kwa maana jambo la kwanza ni moyo, unafuatia ulimi, vinafuatia viungo. Fayuraa alqalbu awalan, moyo utatiliwa umuhimu kwanza, thumma lisan, kisha ulimi, thumma aljawarih, kisha jawarih. Fahadha huwa alistiqama, hiyo ndiyo istiqama. Falabdu idha istaqama fi dunya, mja atakapokuwa amenyoka, amekuwa na msimamo hapa duniani, akawa na msimamo, anafanya yote aliyoamrisha Allah na anakatazika na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Falabdu idha istaqama, mja atakapokuwa na istiqama, akawa sawa sawa fi dunya, hapa duniani, ala sirati almustaqim, katika njia iliyonyoka, istaqama ala sirati almustaqim fi alakhirah, basi hapo atanyoka katika njia iliyonyoka huko akhirah. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala duniani ameweka njia ambayo ni mustaqim, ambayo ni Uislamu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba, akawa Mtume amechora mstari mkubwa na akachora pembeni mwake mistari mingine, akasema hadha sabilullah, hii ndio njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadhihi subul, na hivi ni vijinjia, wa fi kulli sabili shaytan, na katika kila vinjia hapa kunapatikana shaytani. Akakataza alayhi salatu wasalam kufuata vinjia, akamwambia ifuateni hii njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa maana mja atakapokuwa amekuwa na msimamo katika hii njia aliyoilingania Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani, akanyoka katika njia hiyo, basi vile vile atanyoka katika ile njia ambayo alamati ni jahannam, njia ambayo itawekwa katika nini? Ambayo itawekwa katika moto wa jahannam, njia ambayo ni ahad min madha min as-sayf, njia ambayo ina ncha kuliko ncha za upanga, ni nyembamba sana kuliko ncha ya upanga. Kuna watu ambao watapita wanakimbia, kuna watu ambao watapita kama upepo, kuna watu watapita kama vile mtu anapapasa macho, kuna watu watapita pale katika hiyo sirat kama vile radi, kuna watu watapita kama vile farasi inakimbia, kuna watu watapita kama vile msafara wa ngamia, kuna watu watapita wanatembea wanakimbia, kuna watu watapita wanatembea, kuna watu watapita hali ya kuwa wanatambaa, na kuna watu wengine watapita zinakuja zile kalalibu, yanakuja machuma yanawachota kisha yanarusha katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kwa Kwa hiyo yule atakayethibiti katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, akaachana na shahawati na shubuhati, akaachana na mambo yanayopumbaza, mambo ambayo yanamuita mtu kumchomoa katika hii njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuondoa katika hii njia, akiachana nayo vile vile atathibiti katika ile njia. Hakuna chuma chochote wala ndoano yoyote ambayo itamkamata na kumrusha katika moto wa Jahannam. Rawa al-Imam Ahmad, amepokea al-Imam Ahmad wa Tirmidhi an an-Nawas bin Sam'an an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, toka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, daraba Allahu mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano sirata mustaqima. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa njia iliyonyoka. Tuma anaelezea Allah anataka tuonyeshe njia iliyonyooka. Sasa anatupigia mfano, daraba Allahu mathalan siratan mustaqima, Allah ametupigia mfano wa njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka iko vipi? Anasema njia hii iliyonyooka ilivyo, wala jambatai sirat suran, pembezoni mwa njia hii iliyonyooka, hii njia ya sirat mustaqim ya huko akhira, kutakuwa na jidaran, kutakuwa na kuta mbili. Yani upande wa kulia kuna ukuta na upande wa kushoto kutakuwa na ukuta. Tayib, katika hizo kuta mbili, fihima abwabun, katika ukuta huu kuna mlango na katika ukuta mwingine kuna mlango. Ukuta upande wa kulia kuna milango, na ukuta wa upande wa kushoto kuna nini ya ikhwata? Kuna milango. Hiyo milango imefungwa? La, mufattahatan, hiyo milango imefunguliwa, hiyo milango haijafungwa. Kwa maana ni dalili ya nini? Kwa maana ukiingia una uwezo wa kuingia haraka katika hiyo milango na una uwezo wa kutoingia. Sasa hiyo milango haijafungwa, haijawekwa nini? Haijafungwa, haina kufuli wala haina ni sehemu ambazo zimewekwa kwamba mtu anaweza kupita, lakini hazijafungwa. Wa ala al-abwabi suturun, katika kila mlango umewekwa pazia. Hiyo pazia murkha, pazia imeachiwa, pazia imeachiwa mursala. Wa ala babi sirati da'in, katika ule mlango, ile mlango wa sirat, mlango wa ile njia ya sirat, kutakuwa kila sehemu kuna nini? Kuna dai. Juu ya sirat kuna dai, kuna mlinganizi anaita. Huyo mlinganizi yakulu, anasema ayuha nas, enyi watu, udkhulu sirata, ingieni katika hiyo sirat, hiyo njia ingieni, piteni. Udkhulu sirata jamia, nyote ingieni, piteni katika hiyo sirat. Kwa maana kila mmoja anatakiwa apite katika ile njia ya sirat. Tumefahamiana hapo ikhwata? Ni sirat ambayo imesifiwa, ina kuta mbili. Hii ni barabara, pembezoni kuna kuta mbili, ukuta huko kulia, ukuta huko kushoto, na kila ukuta una milango, na hiyo milango haijafungwa isipokuwa imewekwa pazia. Na juu ya sirati kuna mtu ambaye anaita, jamani, ingieni katika sirati hii, ingieni, piteni nyote katika hiyo sirati. Watu wanaanza kupita katika hiyo sirati. Anawaambia wala tataarraju, msipinde kulia, nyokeni moja kwa moja. Kwa maana usipinde kulia utaingia katika ule mlango, hiyo milango ambayo ina stara, ambayo imewekwa pazia haijafungwa. Usipite kushoto, kwa sababu utaingia katika nini? Katika milango ambayo haina, utapita katika milango ambayo haijafungwa, ina pazia. Lakini pia kutakuwa wada'in yad'u min fawqi as-sirat, kutakuwa na dai mwingine ambaye pia anaita katika juu ya sirat, mwingine yuko juu ya sirat naye pia. Fa idha arada an yaftaha shay'an min tilka al-abwab, mtu yoyote anapokuwa anataka sasa kufungua ile pazia ili apite katika hiyo sirat, akitokea mtu anataka apite aingie katika ile milango, atokeze katika zile pazia, yule bwana ambaye ni dai anamzuia, anasema waihak, wewe una nini wewe? La taftahu, usifungue hizo pazia. Fa innaka in fatahtahu taliju, hakika wewe utakapokuwa umefungua hizo pazia utakuja kuingia, na kwa sababu ni pazia una uwezo wa kuingia kwa haraka. Mtu anayefungua pazia Sio kama mtu ambaye anakuwa anaufungua mlango wa geti au mlango ambao umefungwa kwa mbao. Kwa hiyo mtu akitaka kupita huko kulia anazuiwa, akitaka kupita kushoto anazuiwa, usipite, anaambiwa nyoka, pita katika njia iliyonyoka hii barabara. Sasa ni nini maana hiyo sirat ambayo imenyoka? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea wasiratul islam, hii sirat ni Uislamu. Wasuran, na hizi kuta mbili hizi ni hududullah, ndiyo mipaka ya Allah, kwamba huu Uislamu una mipaka, kuna mambo utakiwa kuyafanya, kuna mambo yafanye, kuna mambo usiyafanye. Wasuran hududullah ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni makatazo, yale uliyokatazwa usiyafanye. Unataka kuzini, usizini. Kuna mtu anakuambia wewe unataka kufanya zinaa, usifanye, rudi katika sirat. Unataka kuiba, usiibe, rudi katika sirat. Unataka kufanya shirki, usifanye shirki, rudi katika sirat. Jambo lolote ambalo ni baya unataka kulifanya, kuna mtu anakulingania, anakuambia kwamba usipite kulia wala usipite wapi kushoto, nyoka moja kwa moja katika hii sirat ambayo ni al-Islam, Uislamu ambao unawaongoza watu katika njia iliyonyoka. Yahdi lillati hiya aqwam, unaongoza katika mambo yaliyonyoka. Wal abwab, hii milango hii ambao Allah ameisifia, ambayo yuko katika nini? Katika zile kuta. Anasema wal abwabul mufattaha, na hii milango iliyofunguliwa ni maharimullah, ni mambo yote ya haramu. Kwa maana zile kuta zinakuzuia usifanye mambo ya haramu, na hizi milango zinakuambia sasa ukipita utafanya mambo ya haramu. Ni milango ya kupita kuelekea katika zinaa, ni milango ya kupita kuelekea katika wizi, ni milango ya kupita kuelekea katika mambo ya kijangili, mambo kadha na kadha ambayo ni haramu aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika ad-da'i ala ra's as-sirat, na huyo mlinganizi ambaye yuko juu ya sirat ni kitabullah, ni kitabu cha Allah ambacho ndani yake kina mwongozo. Hii Qur'an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika mambo ambayo yamenyoka. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hii Qur'ani haina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa walimwengu wote, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Hii Qur'ani ambayo ni hudan linnas, hii Qur'an ni huda, ni mwongozo wa watu, wa bayinati min alhuda wal furqan, na ni bayinati, ni wazi katika huda, na hii Qur'ani inatenganisha kati ya haki na batil. Kwa hiyo Qur'ani inakuzuia usiingie huku wala kule. Kwa hiyo wadai min fawqi sirat, yule dai mwingine ambaye yuko katika sirat ambaye unaongozana naye ni waidullahi fi qalbi kulli muslim, ni yale mawaidha ambayo yanapatikana katika kila moyo wa Muislamu. Muislamu ambaye anakuwa na moyo ambao haujaharibika, haujafa, akitaka kufanya maasi anakumbuka Allah ananiona, anastop. Au hata akifanya anajua kwamba hili hapa ni la haramu, hili nifanya jambo la haramu. Na hapo ya ikhwata, ni lazima kila wakati mtu awe na moyo, awe na imanu rasikh, awe na imani ambayo imekita. Akitaka kufanya maasi akumbuke kwamba kuna alistidari ila yaum rahil, ipo siku ya safari, kwamba lazima ubakie katika msimamo. Lazima mtu akitaka kufanya mambo ambayo ni mabaya akumbuke kwamba kuna siku ambacho atakuja kupewa kitabu chake. Kuna watu ambao watachukua kitabu bilyamin na kuna watu ambao watachukua kitabu bimadha bishimali. Akumbuke kwamba je, haya ninayoyafanya haya yatanifanya nipate kitabu kwa mkono wa kulia au kitabu changu utakipata kwa mkono wa kushoto? Mtu akumbuke kwamba anataka awe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa unafanya maasi na wakati alikuwa afanya na maasi? Huyo aliyekuwa anataka kuwa naye hafanyi maasi, wewe unafanya maasi. Leo hii waulize watu wa maasi, watu ambao wako katika mambo ya mapumbazo, mambo ambayo ni ya shahawati, mambo ya kidunia, mambo ambayo Allah hayaridhii. Ukiwauliza kwamba vipi unachagua kukaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi au unachagua uwe na Abu Jahali motoni, atakwambiaje? Kila mmoja atakwambia mimi nitakuwa mtu wa peponi. Mzinifu anataka awe na Mtume Muhammad peponi, mvuta bangi anataka awe na Mtume Muhammad peponi, mcheza kamari anataka awe na Mtume Muhammad peponi. Kila watu anataka awe na Mtume Muhammad peponi. Sasa njia za kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi ni istiqama. Istiqama, kunyoka.
Mtu mmoja akaja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza akasema kwamba unataka nini? Omba unachotaka. Akasema, ya Rasulullah, uridu murafataka fi janna, nataka tuwe pamoja peponi. Mtume akasema, aina ala nafsika bimadha? Bikathrati sujud, isaidie nafsi yako kwa kuswali sana swala za sunna, swali sana swali za sunna, swala za sunna. Kwa maana hapa kuna masala ya amal, inabidi ufanye na amal, uwe na istiqama ili uweze kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahadha almathal huwa as-siratu alladhi fi dunya, mfano huu ndio ile sirat ambayo iko duniani. Hii sirat ambayo Allah ametupigia ni sirati, ni njia ambayo iko duniani ambayo tunaipita, ni barabara. Sisi sote hapa tuko barabarani. Wa amma as-siratu alladhi fi al-akhirah, ama ile sirat ambayo iko akhirah. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, waqad nasaba Allah subhanahu wa ta'ala al-jisra, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka daraja, alladhi yamuru an-nasu min fawqihi, daraja ambalo watu wote watapita juu ya hilo daraja. Allah ameweka daraja, hilo daraja inatakiwa uvuke ili uelekee kule unakoelekea. Huwezi kuelekea sehemu yoyote, ni lazima upite katika hilo daraja. Unaelekea wapi? Ila aljanna, unaelekea peponi, lazima upite katika hiyo sirati. Na Allah ameelezea kwamba hakuna mtu yoyote isipokuwa wa in minkum illa madha illa waiduha, kila mmoja atapita kwenye sirati. Na hiyo sirati iko juu ya nini? Iko juu ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo anasema Ibn al-Qayyim, wa nasab bijanibaihi kalalibu, kwenye hiyo sirati ya peponi Allah ameweka kalalibu, ameweka vyuma. Hivyo vyuma ni kama ndoano, ni kama ndoano vinanyanyuka vinatoka motoni. Hizo ndoano takhtafu nasa, vinakuwa vinawanyakua watu. Mtu anapita kwenye sirati, baadhi ya watu vinawashika, vinawakamata na kuwarusha motoni. Takhtafu nasa bi a'malihim, watu vinakuwa vinawarusha motoni na kuwanyokoa kwa kutokana na matendo yao. Fahakadha, anasema Ibn al-Qayyim, hivyo hivyo kalalibul batil, kuna ndoano za batili ambazo zinakuwa zinawanyakua watu, zinawachukua. Zinawachukua vipi? Anasema min shubuhati dhalala, ni zile kalalibu ambazo ni katika yale mambo tata ya upotevu, wa shahawati alghayyi, na mambo ambazo ambayo yanawapoteza watu hapa duniani. Yani zile kalalibu ambazo zinapatikana, yale mavyuma ambayo yanakuwa yanawanyakua watu na kuwarusha moto, mfano wake ni haya madhambi ambayo yanapatikana hapa duniani, ambayo wewe unakuwa katika msimamo, katika njia, yanakuja yanakuvuta, unajikuta umeshakuwa mzinifu, unajikuta ushakuwa mtu mziki, unajikuta ushakuwa kadha, unajikuta ushakuanza kuvuta bangi, unajikuta kadha, na yani unafanya maasi. Yale yanayokuvuta ile maasi, mfano wake ndio zile kalalibu. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anavutwa, anazama sana kwenye maasi, kwenye maasi, anamwasi Allah sana duniani, na ndivyo atakapokuwa anavutwa sana wapi? Katika ile njia ya sirat. Nadhani maneno ya Ibn Qayyim yanaeleweka vizuri mashaikh. Anaelezea, anaendelea, anasema hivi, alistiqamatu ala alhaqi wa sulukihi, anasema tamna sahibaha, zile kalalibu zinakuwa zinamzuia, au hizi shubuhati, haya madhambi ya duniani yanakuwa yanamzuia min istiqama, yanamzuia mtu kuwa katika njia sahihi iliyonyoka, ala alhaqi, zinamzuia mtu kuthibiti katika haki, wa sulukihi, na kufuata njia ya haki. Wal ma'sumu man asamahu Allah, na maasumu ambaye amekingwa na mambo haya ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkinga. Haya ameyasema katika Aswa'iq al-Mursala mjallad wa 4 ukurasa wa 1256. Sasa kadri mtu atakapokuwa anazama sana katika madhambi na kuondoka sana katika msimamo, ndivyo atakapokuwa anajitengenezea mazingira ya kuvutwa na yale mavyuma ambayo yatakuwa motoni yanawavuta watu. Na kadri mtu atakapokuwa anazidi kunyoka na kuwa katika msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo atakapokuwa anayakimbia yale machuma ambayo yako ndani ya moto wa Jahannam, ambayo yanawavuta watu na kuingiza katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ya ayuha al-ahibba, ni lazima tuthibiti katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuthibiti katika Uislamu. Tutakapokuwa tumethibiti katika Uislamu, tukathibiti katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tumejitengenezea mazingira ya kuweza Kujiepusha na zile ndoano ambazo zitakuwa zinawavuta watu na kuwakamata na kuwarusha ndani ya moto wa Jahannam. Ma huwa mizanu alladhi yu'rafu biha alistiqama, ni mizani gani ambayo tunaweza tukafahamu kwamba sasa mtu yuko katika istiqama, yuko katika msimamo wa sawa sawa, msimamo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falmizanu alladhi yu'rafu bihi alistiqama huwa tariqu alhaq, mizani ambayo tutampima mtu au mtu atajipima kwamba yuko katika istiqama ni kule kuthibiti katika haki, na haki yenyewe huwa alkitabu wa sunna, ni kitabu na sunna, wama yattasilu bihima, na yale ambayo yanafungamana na kitabu na sunna, min fuhumi salafi umma, katika ufahamu wa wema waliotangulia. Anaelezea al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema falmizanu alladhi yu'rafu bihi alistiqama, mizani ambayo tutampima mtu au mtu atajipima kwamba afahamike kwamba yeye yuko katika istiqama ala tariq, kwamba amenyoka katika njia, waljawri anhu, na akawa hajapinda kuiacha hiyo njia, huwa ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu alayhi, ni kuthibiti na kuyafanya yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake. Falquran was sunna, Qur'ani na sunna huma aslani fi istiqamati al-abd, Qur'ani na sunna ndo asili mbili za kumfanya mtu awe na msimamo, mtu awe katika njia ya sawa sawa. Liannaha, kwa sababu Qur'an na sunna wahyu min Allah ta'ala, ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam, tarakana ala albayda, mtume ametuacha katika weupe, lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hakuna anayepotea katika yale aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa yule ambaye ameangamia. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Hadithi hii ameipokea al-Imam Abi Dauda wa Tirmidhi kutoka kwa Al-Irbad ibn Sariya. Fa sunnatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam hiya al-Quran wal hadith, ni Qur'ani na hadithi. Lianna sunnata min maaniha, kwa sababu sunna miongoni mwa maana zake hiya kullu ma jaa bihi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kila alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min qawlin au fi'lin au taqdirin au sifa, kutokana na kauli au vitendo au takdiri au sifa, chochote kile ambacho amekuja nayo Mtume sallam katika vitendo alivyofanya Mtume, maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo yamefanyika mbele ya Mtume akayaridhia, yote haya ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zile sifa alizojipamba nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayandariju alquran wal ahadith tahta hadha almaana, Qur'an na hadithi yote vinaingia katika hii maana ambayo tumeitaja. Falquran was sunna, Qur'ani na sunna aslani fi istiqamati alabd, ndo asili mbili ambazo zitamfanya mtu aweze kunyoka. Ukisoma Qur'ani ndipo utakapopata mwongozo wa kuweza kuwa katika njia sawa sawa. Ukisoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio utaweza kujua namna gani vipi unaweza kuwa katika msimamo uliokuwa sahihi. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna hizi asili mbili ambazo zitamfanya mtu awe katika njia iliyonyoka, asipinde kulia wala kushoto, akaingia katika yale aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba ndio ambao wataweza kutufahamisha muradi wa Qur'ani na Sunna. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndio ambao wameichukua Qur'ani na Sunna kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah ta'ala, anasema al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah ta'ala, qala Ibn Taymiyyah, anasema Ibn Taymiyyah, yani al-Imam as-Suyuti ananukuu maneno kutoka kwa Ibn Taymiyyah katika mukaddima at-tafsir, anasema yajibu an yu'lama, ni wajibu ifahamike, Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bayyana li ashabihi maani al-Qur'an. Lazima ifahamike kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabainishia na kuwafundisha masahaba maana za Qur'ani. Yani hii Qur'ani tuliyokuwa nayo si kwamba masahaba hawajaipokea kwa Mtume, la, masahaba wamejifunza hii Qur'ani maana zake kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kama bayyana lahum alfadhahu, kama vile ambavyo amewabainishia matamshi yake. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwafunza masahaba kusoma Qur'ani, wajua kuisoma, na akawafunza masahaba zile maana zake. Fa qawluhu ta'ala, maana ya kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, wewe Muhammad umetumwa ili upate kuwabainishia watu yale ambayo yameteremshwa kwao. Maana yake ni nini? Anasema Ibn Taymiyyah, yatanawalu hadha wa hadha, kwamba hii aya inakuwa inakusanya kwamba Mtume aliwasomesha masahaba Qur'ani kuisoma na akawasomesha maana za Qur'ani. Anaendelea anasema, anaendelea yani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama alivyonukuu Al-Hafidh As-Suyuti, waqad qala Abu Abd ar-Rahman as-Sulami, na amesema Abu Abd ar-Rahman as-Sulami ambaye ni katika tabi'ina, hadathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'an, wametuhadithia wale ambao walikuwa wakisoma Qur'an zama zetu hizo. Akina nani? Ka Uthman ibn Affan, kama Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Mas'ud wa ghairihima, na wengineo kama Ali ibn Abi Talib na Ubay ibn Ka'b wa Zaid ibn Aslama na wengineo katika wengi miongoni mwa masahaba ambao walikuwa wanasoma Qur'ani na kuwasomesha tabi'ina Qur'ani. Annahum kanu idha ta'allamu min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanasema kwamba wao walipokuwa wakisoma Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanasoma 10 ayatin, wanasoma aya 10, lam yatajawazuhun, kwamba hizo aya 10 walikuwa hazivuki. Mtume awasomesha aya 10 hawazivuki, hatta ya'lamu ma fiha min al-ilmi wal-amal, hawatazivuka hizo aya 10 mpaka wajue yanayopatikana katika hizo aya 10 katika elimu na matendo. Kwa maana Mtume awasomesha aya 10, wanajua maana zake, wanajua mambo ambayo ni wajibu kuyafanya kupitia hizo aya. Kisha baadaye wakishamaliza, Mtume alayhi salatu wassalam anawasomesha aya nyingine 10. Qalu, wanasema sahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fata'allamna alqur'ana walilma wal'amala jami'a, tukasoma Qur'ani kwa kisomo, yani Mtume akawasomesha namna ya kusoma Qur'ani, walilma, na wakasoma elimu ya Qur'ani, wal'amala jami'a, na matendo yote ambayo yanapatikana katika Qur'ani. Kwa hivyo basi katika hii nas inatupa kwamba falmizanu alladhi yu'rafu bihi alistiqama, mizani ambayo tutaweza kujua istiqama kwamba mtu amenyoka katika njia ambayo inatakiwa, njia sawa sawa, huwa tamassuku ala ma kana alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam wasahaba, ni kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake. Naam, yuadhan.
الله أكبر